So bwana, wewe kama mke wangu lazima unisikilize mumeo, umeelewa? Mimi mumeo lazima unisikilize. Wewe kila siku kwa majoni, kila siku kwa majoni, maana yake nini kila siku mke wangu ukae nyumbani kwako?
Sasa mume wangu kwa rafiki yangu pa juu. Sina peleka hela ya mchezo mara moja narudi, lakini shida nini?
Sasa hizo anatoa nani kama sio mimi?
Ndio unatoa wewe.
Sasa mbona unisikilizi?
Kwani mimi sikusikilizi mume wangu? Mbona unakuwa hivyo?
Uli ndani bwana mke wangu, mambo gani bwana tunakuleteana bwana mke wangu bwana ah.
Usiwe hivyo bwana mume wangu, mimi napeleka hela narudi sasa hivi, sawa?
Ah, hapo umenilegeza sema kwa.
Allah. Allah.
Mke leo atanijua mimi. Mimi siwezi kukubali hata siku moja. Mimi siwezi kuboya boya kama hivi. Mimi nakwambia haki ya Mungu atakufa mtu, mimi nakwambia. Mimi siwezi kuelewa. Wewe subiri. Mimi naenda naye. Mama mama.
Kuna kazi nilikuwa namalizia mpenzi wangu. Osha vyombo.
Wewe tulia, tulia. Wewe mjomba. Mimi sipendi habari hizo jua. Huyu mke wangu mimi unajua kujifanya wewe pipa mimi mfuniko, umeelewa?
Habari gani? Ah, mjomba sikia.
Huyu mke wa mtu unajua.
Sikia. Huyu mimi alikuwa anapita njia au sio? Yaani mkao wako alikuwa anatoka huku anaenda ndani. Kwenda ndani si mimi ndo Hamna, sio hivyo.
Sikiliza bwana mdogo, sikiliza bwana, kujifanyia pipa mimi mfuniko unajua, au sio bwana?
Sio hivyo mjomba, mimi nakuelekeza.
Wewe uko unampeleka wapi huyu?
Huyu alikuwa anaenda kwa shoga yake.
Nani nilikwambia tulia bwana, usiache kwenye chama ya umeelewa bwana?
Huyu alikuwa anaenda kwa shoga yake mjomba. Oa mjomba, oa mjomba, mimi mke wako.
Mimi nitaua hapa hapa mta huyu unajua tulisha vipi?
Oa, sikia mjomba wako alikuwa anaenda kwa shoga yako, oa wewe.
Tulia.
Oa mke wako alikuwa anaenda kwa shoga yake mjomba, oa.